Leo katika Swali Moja tumebahatika sana kuwa naye kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga, ambaye leo hatutaki kujua masuala mengi kuhusu siasa tu, tutaangazia masuala yake kando na siasa. Naam, Bwana Raila Odinga, miaka yako pale ulipokuwa shule, jina lako la utani lilikuwa lipi?
Nilikuwa naitwa Aluo. Aluo hiyo ilikuwa ni mtoto wa Jaluo. Baba yangu alikuwa ananipatia hiyo jina nikiwa mtoto mdogo. Sasa wenzangu walikuwa wanatumia jina hiyo kila mara kwa mara kwa kusema, oh, huyo ni Mjaluo sana. Okay? Hiyo ndio ilikuwa jina yangu.
Labda kulikuwa na tabia ambazo zilipelekea labda baba yako na watu ambao walikuwa karibu na wewe wakupe hilo jina, labda kulikuwa na ujaluo mwingi.
Sivyo, kawaida mimi nilikuwa na mambo ya Kiswahili mingi sana. Manake unajua tulianza kusoma katika lugha ya Kiswahili kwenye kule kwenye nasari. Kwa hivyo tulipoenda risavuni huko ambayo watoto walikuwa hawaelewi Kiswahili, sisi ndio tulikuwa tunajulikana kama Waswahili wakati hiyo wa ujana, ndio.
Labda ilikuwa ni Kiswahili sanifu ama labda ni Sheng kama vile ambao watu wanasema.
Na Kiswahili wakati huo ya kama Sheng, kama Sheng hii sanifu nimekuja kujua baadaye, ndio.
Na pia kuna kuwa na utani ambao umekuwa ukizunguka katika vyombo vya habari na vitu kama hivyo, ambapo inadaiwa kwamba wewe ukiwa mdogo ulikuwa unapenda kucheza labda na kina Uhuru Kenyatta na pia ulikuwa unawabeba katika mgongo wako. Sijui kama kuna ukweli wowote kwa madai haya.
Uhuru najua ni kama ndugu yangu mdogo. Sasa wazazi wetu walikuwa marafiki sana, walikuwa wanakuja kwetu, ndio sababu nimejuana kwanza wakati huo, ndio. Lakini unajua mimi nilisoma ng'ambo na yeye akaanza kusoma hapa. Nilipokuja yeye alikuwa ni bado ni kijana na mimi nilikuwa ni mtu mkubwa, ndio.
Na labda swali la mwisho, ushauri wako kwa vijana ambao wako katika wakati huu ni upi labda ungewatolea?
Mimi ningependa kuambia vijana ati wajichukue kama viongozi, sio hata wa kesho hata wa leo. Yaani manake kesho haitakuja. Itakuwa ukifika kesho itakuwa ni kesho tena na kesho tena. Na mimi nataka vijana waone kama kuna changamoto katika maisha. Hakuna chochote ambayo inakuja kwa urahisi. Mpaka ufanye jitihada ili ufaulu upate yale ambayo unataka.
Mwelekezi wangu ananiambia hatutakuwa tumemaliza iwapo hatutauliza chakula Rao akipendacho ni kipi?
Mimi ni mtu ambaye sana sana ni mtu wa wali. Nilikuwa napenda sana tangu nilipokuwa mtoto kula wali na dengu wakati nilipokuwa mimi nakua. Lakini vile vile uji ile ya kienyeji mimi nakipenda sana. Mwisho samaki. Samaki napenda sana ile kamongo na hata ile ngege ambayo imepikwa vizuri kienyeji, napenda sana.
Asante sana.
Shukran.
Naam, katika Swali Moja leo tulikuwa tumeungana naye Raila Amolo Odinga ambaye vijana wengi wanamjua kama Rao.